Mama pisikali zile pale sasa. Ushindwe wewe. Simamisha pale, jenda mbali.
Wewe. Wewe my sister.
Yaani huu mwaka shoga yangu.
Wewe my sister. Wewe dada.
Ndio mwaka wa kuforce.
Wewe akina dada eh. Wewe akina dada nyie.
Yaani huu ndio
Samahani basi. Mbona mnatembea hivyo na nyie? Mbona hivyo akina sister? Eh? Samahani bwana. Toka kule na kuita. Unajua nimetoka kule ng'ambo kule ng'ambo. Samahani na shida sana. Hata nyie mkienda sio mbaya, na shida na watu wako. Kwa hivyo dada yangu mimi nimetokea kukupenda sana.
Haina shida kakaangu, yaani wewe upendo huo upo tu. Yaani mwenyewe ungejua nimekupenda zaidi hapo. Yaani nimekupenda kutoka kule unaita tu, nami nikakupenda.
Kwa hiyo ulikuwa unanikaushia tu jamani.
Ah, yaani hiyo kukausha sasa nilikuwa sijui kama yupo nampenda, si tulikuwa wengi pale. Yaani wewe usijali kakaangu, upendo tu kakaangu wewe. Hata mimi nimetokea kukupenda kaka. Sasa tufanye moja. Tuchague. Hapa tunaondoka tunaenda geto kwako au tunaenda geto kwangu?
Dada, mbona ghafla hivyo dadangu?
Sasa mbona unashtuka? Yaani sio hata ghafla kaka, si upendo, umenipenda, nimekupenda, twende geto, kwani shida iko wapi?
Hata siku mbili hazijafika dadangu.
Yaani sio mpaka siku mbili. Yaani mimi mwenyewe hapa nina shida zangu, nina makasende yangu hapa, nina UTI zangu, sasa tukaambukizane, shida nini kaka? Yaani tukapeane huko, tukapeane mpaka basi.
Hapana dadangu, ni ghafla sana.
Kwa hiyo wewe ulivyokuwa unanitongoza, yaani kunisimamisha kwetu, ulikuwa unataka kitu gani?
Nakutaka wewe.
Ndio sasa umenitaka mimi na mimi nimekutaka, unashangaa nini?
Nashangaa sasa leo leo tu.
Eti leo leo. Na wewe kwa nini usingenisubiri mimi unitongoza kesho au kesho kutwa ili iwe kesho kutwa? Yaani leo kaka, leo leo, yaani leo leo. Mimi mwenyewe hapa sasa hivi, yaani ushaniamshia vitu vyangu yani.
Dada, lakini mi bado mtoto.
Sasa wewe kama mtoto kwa nini umenitongoza?
Dadangu mi naogopa.
Usiogope kaka, unakuwaje na yaani uoga mbele ya mtoto mzuri? Eh?
Mimi naogopa dadangu.
Acha uoga wewe kaka, hebu tuende tuondoke bwana, kama geti tutapata huko huko.
Naogopa dadangu. Naogopa dadangu.
Tuondoke kaka.
Dadangu mi naogopa.
Unaogopa nini kaka?
Naogopa jamani.
Ndiyo, ndio maana hata wewe hujasubiri kesho kunifuata, umenitongoza leo leo yani. Na leo leo tunamaliza kazi.
Hamna, namuogopa mama yangu.
Unamwogopa mama? Kwani mama yuko hapa?
Hayupo hapa. Ah, namuogopa.
Mama yuko nyumbani. Wewe unaogopa huko. Yaani tuko sehemu nzuri ambayo hata mtu apiti. Ushaona mtu yote hapa?
Hamna.
Sasa nani atanifikisha taarifa mama?
Hamna dadangu.
Twende kaka, yaani usipate shida. Mimi kwanza mwenyewe ushaniamshia mambo yangu hapa. Hapa tayari yani unavyoniona ma UTI yote hapo juu, ma PID yote yako hai hai, yani anakuhitaji wewe kwa maneno yako mazuri. Ushanipa yani viwanja vizuri. Unaferi katikati.
Hamna dadangu.
Fanya tuondoke. Tuondoke.
Naogopa.
Mtu gani wewe unakuwa mwoga kiasi hicho braza? Twende tuondoke. Twende. Twende tuondoke. Sasa mbona unaniacha peke yangu kaka? Kwani shida iko wapi? Si mama basi kakaangu. Yaani wewe nao utanifanyia.
udugu wangu. Vipi, mbona kama kulikuwa na mfarakano na yule mkaka?
Yaani udugu, komesha. Unajua komesha? Si hapo kanisimamisha? Eti nakupenda.
Kweli.
Mbona sasa katoka nduki?
Kaniambia nakupenda vile mimi langu nini? Nakupenda pia.
Ehe.
Tumebishana, binti mrembo, si dada mzuri. Nikamwambia ndio, kama unavyoona nimeumbika mtoto wa kike, twende geto.
Kwa hiyo mpaka anakimbia alikuwa anataka nini?
Akataa. Yaani lakini nimemwambia twende geto.
Kwa naogopa kwenda geto tena.
Anaogopa kwenda geto. Ndio hivyo mimi nikamwambia zangu na mavisende, mavisonono, ma PID, UTI, kachomoka.
Jamani. Ama umeua udugu.
Kwani ogopi shoga yangu?
Umetisha. Kwani wewe uogopi?
Sitaki hata shida.
Mbona umemtisha mkaka watu?
Kifupi shogangu umeua. Hiyo ndio njia ya kuwakomesha hao vijana wanaojifanya kila msichana anamuona kumtongoza, kila sketi inayopita mbele yao kutongoza. Shogangu umeua, na hiyo ndio kiboko yao.
Shoga, tuondoke bwana.
Arudi tena.